Dipanda.
Katika habari za kimataifa, mwaka wa 2021 umeshuhudiwa mapinduzi manne ya kijeshi yaliyofanikiwa barani Afrika katika mataifa ya Chad, Mali, Guinea na Sudani. Umoja wa Afrika na jumuiya za kikanda kama vile Jumuiya ya Kiuchumi ya Kimataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS zilisitisha uwanachama kwa mataifa yaliyofanya mapinduzi isipokuwa Chad, katika juhudi za kuwalazimisha watawala wa kijeshi kujadiliana na viongozi wa kiraia. Katika nusu ya pili ya karne ya 20, mapinduzi ya kijeshi barani Afrika yalitumiwa kama njia ya kawaida ya kubadili mifumo ya kisiasa baada ya uhuru.
Basusu oyo naponaka bawela bokonzi mpe na babwatili yo.
Kati ya mwaka 1960 hadi 2000, jumla ya mapinduzi ya majaribio ya mapinduzi ilikuwa wastani wa 8 kila mwaka, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Jonathan Powell, profesa mwandamizi katika chuo kikuu cha Central Florida, na Clayton Thain, profesa wa chuo kikuu cha Kentucky. Hata hivyo, wakati mito ya mageuzi ya kidemokrasia na utawala wa kikatiba ikiongezeka katika karne mpya, mapinduzi ya kijeshi yalipungua hadi mawili kwa mwaka hadi kufikia mwaka wa 2019.
Afrika, Afrika, oh liberté.
Lakini sasa yalionekana kurejea tena, hali iliyomlazimu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mapema mwaka huu kulaani vikali kile alichokiita janga la mapinduzi ya kijeshi barani Afrika. Wachambuzi wa mambo wanasema ongezeko la karibuni la wanajeshi kujihusisha katika siasa kunashawishiwa na mchanganyiko wa vichochezi vya nje, ikiwemo kuongezeka kwa mataifa ya kigeni yanayotoa kipaumbele kwa maslahi yao, pamoja na masuala ya ndani kama vile kukosa matumaini kwa umma dhidi ya rushwa, ukosefu wa usalama na utawala mbaya.